Ya kwamba huwa kuna upinzani kwa kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu, na ndiyo sababu tunakuwa katika maombi. Sasa nilikuwa napenda tuendelee hatua kidogo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fumba macho, mwambie Mungu, naomba useme na moyo wangu. Fanya roho yangu ielewe. Sema maneno hayo mwenyewe. Hebu ongea na Mungu. Baba, katika jina la Yesu, usitupungukie kabisa. Useme nasi Baba jioni hii, yaliyo makusudi yako na yaliyo mapenzi yako, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Amen. Mungu, achilia kweli yako ikamfikie kila mmoja siku hii ya leo, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaomba ufungue Biblia yako kitabu cha Yohana. Tutajifunza maandiko mepesi tu kwa ajili ya kujifunza kanuni za ndani sana katika ulimwengu wa roho. Unajua, ukiweza kuwa unaziona sheria, kanuni, mifuatano fulani, patterns wanaita kwa Kiingereza, kwenye maandiko, unajua hivyo ndivyo Mungu alivyo, na kwa hiyo ukifuata itajirudia tena na tena na tena kwa faida yako. Ndio lengo la Biblia, kwamba ugundue mifuatano inayojirudia, ambazo hizo tunaziita sheria katika ulimwengu wa roho, ambayo hiyo tunaita kanuni katika ulimwengu wa roho. Hizo ndizo lengo la kuwa tunakuja kulisikia neno la Mungu na kujifunza. Tunajifunza kanuni. Hebu naomba uangalie kitabu cha Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10, tutaanza mstari wa 10. Tasoma huo huo tu. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Turudie tena, pengine yuko mtu ambaye hajasikia ambacho Biblia inasema. Unayo Biblia yako, soma hapo. Na vizuri, kama nilivyosema siku ile, unaandika. Kama hukuwa na neema ya kujua kuandika haina shida, lakini unajua kuandika, basi andika ili uweke kumbukumbu ya unayoambiwa. Tunarudia tena. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Turudie tena. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Unaona nini hapo? Unaona limwengu mbili tofauti, nuru na giza.
Uzima na mauti, uharibifu na urejesho. Mwivi ni Shetani, ni pamoja na mapepo yake, ni pamoja na wale anaowatumia, ndio wanaitwa mwivi. Kwa hiyo kumbe ni muhimu mtu yeyote katika ulimwengu kujua ya kwamba hauko peke yako. Kuna mtu humwoni, nitumie neno mtu, lakini kazi yake ni kukuharibia, ikiwezekana akuue, ikiwezekana aibe ulicho nacho. Haonekani kwa macho, jina lake ni Ibilisi. Lakini kwa sababu hayupo kila wakati na kila mahali, huwa anatumia mapepo, huwa anatumia majini. Sasa yenyewe kazi yake ndiyo hiyo, kutekeleza agenda ya Ibilisi, kuiba, kuharibu na kuchinja. Unaweza ukawa na pesa yako, wao wakaja kuiba. Sio lazima waje kimwili unawaona. Unaweza ukawa na mme wako, wao wakaja kuiba. Sio lazima uwaone kwa macho. Unaweza ukawa na kazi yako, wao wakaja kuiba. Sio lazima uwaone kwa macho. Unaweza ukawa na kitu chako kizuri, una biashara ina faida, wao wakaja kuharibu. Unaweza ukawa na familia nzuri, wao wakaja kuharibu. Mnaweza mkawa na kanisa zuri, kazi ya Mungu inaenda vizuri, wao wakaja kuharibu. Hiyo ndiyo kazi ya shetani na mapepo yake. Ni kazi ya shetani na majini. Majini ndio hayo hayo mapepo. Ingawaje huko kwenye mapokeo mengine utakuta mambo mengi, lakini tofauti yake ni kwamba mapepo ni haya mapepo yanayokuwa angani, porini na katika nchi kavu. Lakini majini ni mapepo yanayoishi katika ulimwengu wa majini, yaani yanatokea kwenye maji, mtoni, kwenye bwawa, kwenye bahari, kwenye maziwa. Ni mapepo, ila yenyewe huko ndiko yanakokuwa. Mapepo nayo yana namna. Siku nyingine tutakuwa na somo la namna hiyo. Lakini nataka wewe uelewe ya kwamba amesema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Halafu hapo hapo akasema mimi ni Yesu, ambaye tunaelewa ni chapa ya mng'ao wa Mungu. Kwa hiyo anazungumza habari ya Mungu mwenyewe na ufalme wa upande ule. Kazi yake ni kwa ajili ya kurejesha kile ambacho kiliibiwa. Yesu anarejesha. Kile ambacho kiliuawa, Yesu anafufua, kwa maana yeye ni uzima, ili wawe na uzima, halafu awaongezee, wawe nao tele. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Ni sawasawa na wakati wa Isaka, Wafilisti walivifukia visima alivyokuwa amevichimba baba yake Ibrahimu. Wamevifukia, lakini Isaka akavifukua na akaviita majina yale yale ambayo baba yake alikuwa ameviita. Isaka ni mfano wa Yesu anayekuja kufukua visima Ambavyo Ibilisi alikuwa amevifukia kwenye maisha yako visiteme maji, visibubujikie uzima. Vipawa ulivyozaliwa navyo shetani ameviharibu. Neema ulizozaliwa nazo shetani ameziharibu. Wangapi hatujioni vile Mungu anavyotuona? Ni kwamba shetani ametuharibu fikra. Hata tukiokoka bado tunajiwazia namna ile ile, mnyonge. Kwanza mwanamke mnyonge, hata kama ni mwanamume lakini sijasoma. Kwanza natokea familia maskini. Kwa hiyo unajiwazia hivyo, wakati Mungu analo wazo lingine na ana kusudi jingine juu ya maisha yako. Sasa kwa nini nazungumza hivi? Nataka ukapate kuona mimi bado na mwendelezo wa kile tulichokuwa tunazungumza siku ya Jumanne. Wakati kuna kitu cha kimungu kinaendelea katika maisha yako ama katika kanisa la Kristo, yuko aonaye wivu akitaka kiharibiwe, akitaka kife au akitaka kiibiwe. Anaitwa shetani pamoja na watumishi wake. Wenzetu walifanya nini mambo hayo yalipotokea? Wao waliomba na Mungu akasababisha kitu. Nataka niwakumbushe wana wa Mungu ya kwamba hii dunia tunayoishi sio dunia ya lele mama, sio dunia ya kukaa halafu mambo yatatokea yenyewe. Ni dunia ambako tunahitaji nguvu. Tunahitaji nini? Tunahitaji nini? Tunahitaji uweza. Sema uweza. Sasa ni lazima ujitambue. Usipojitambua, kuna mambo mengi hayatakuwa katika maisha yako, na mwisho wa siku utakuwa unamlaumu Mungu na wanadamu, wakati mambo yote yapo katika uwezo wako mwenyewe. Imetangazwa mbiu mbinguni, ikasikika duniani. Aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Aliyekombolewa na anajua amekombolewa aseme nimekombolewa. Hebu sema nina nguvu. Sema tena. Sema mimi ni mwenye haki. Sema tena. Na mwenye haki mimi nimeambiwa. Wewe ukijua wewe ni mwenye haki, mimi nimeambiwa. Sihitaji kuwa mahali nikasikia sauti fulani. Nimeambiwa nije nikwambie itakuwa heri kwao. Kila mwenye haki namwambia tu itakuwa heri. Yaani hakutakuwa na jambo baya kwenye maisha yako, itakuwa heri. Ndivyo Biblia inavyosema, ni Mungu amesema. Waambie wenye haki itakuwa heri kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo sasa usipoelewa ukatamka mwenyewe na kwa hiyo ukaishi namna hiyo kwamba mimi ni mwenye nguvu. Nimezaliwa familia maskini lakini mimi ni mwenye nguvu. Sikupelekwa shule lakini mimi ni mwenye nguvu. Nimezaliwa ni mwanamke kwenye jamii inayodhani wanawake ni wanyonge lakini mimi ni mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenye nguvu. Mimi ni mwenye nguvu. Kwa nini watu wa Mungu? Inashangaza sana. Yaani mtu anajiona mnyonge kwa sababu hajasoma shule. Lakini huwezi kumkuta mchawi asiyesoma shule anajiona mnyonge. Yeye anatumia nguvu alizonazo, alizopewa akarithi sijui kwa bibi au kwa nani. Hajali kama hajasoma, ila anajali kwamba ana nguvu ya kufanya uchawi. Kwa nini wewe hutaki kuamini ulichopewa tayari na Mungu? Aliye dhaifu aseme nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayejua ameokolewa aseme nimekombolewa.
Anayejua kwamba yeye ni mwenye haki aseme mema yatanijia. Usiwaze hata siku moja mabaya. Sasa somo langu linasemaje? Somo langu ni hili kwamba simama, pambania uliopewa na Mungu. Hilo ndio somo langu. Simama, pambania uliopewa na Mungu. Naweza nikalisema kwa lugha nyingine, simama, uwe hodari, uwe shujaa kwa ajili ya yale uliopewa, kwa sababu usipojua yule mwivi anakuja kuiba, na anaiba kwa kuwa ulilala. Usipojua yule mwivi anakuja kuharibu, anakuja kuharibu kwa sababu wewe hukuwepo katika ulinzi. Usipojua anakuja hata kuua kabisa. Nipende tu kuambia ya kwamba shetani ndivyo anavyotaka, lakini neno la Mungu limesema wewe unapaswa kumwamini Kristo na kuitumia mamlaka aliyokupa kufanya ufalme wa Mungu uliokusudiwa katika maisha yako uonekane. Kwa hiyo unapaswa kusimama. Hebu turudi kwenye kitabu hicho hicho, sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Biblia inasemaje? Mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani yake nini? Neno. Ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Hilo neno ndani yake mna uzima. Neno ni nani? Ni Yesu. Ndani mwake mna uzima, na huyo alikuwa nuru ya watu. Ehe. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuliweza. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa unaona nuru haikufanya kazi nyingine isipokuwa yenyewe ilikuja. Ilivyokuja giza likakimbia, giza likaondoka. Kwa maana nyingine, ili nuru iwe nuru, Mungu hafanyi kazi ya kuiondoa giza kwanza, ila nuru inakuwa nuru. Kwa hiyo napenda niseme kwako, Mungu atakufanikisha hata wakiweko maadui pamoja na wewe, hata ukiweko na upinzani pamoja na wewe, bado utafanikiwa. Watu wengi tunapokuwa kwenye maombi yetu tunaomba vingine, tunadhani kwamba Mungu atawaondoa maadui zetu, atawaua maadui zetu, halafu ndipo tutafanikiwa. Mungu hafanyi hivyo. Mungu atakufanikisha wakati maadui zako wapo wakiangalia. Maana waandaa meza yako mbele ya maadui zangu. Waandaa meza yako mbele ya maadui zangu. Kwa hiyo unakuwa na meza iliyoandaliwa na Bwana, unakula na kunywa mapochopocho, adui akiwa anaangalia. Sasa si kwamba Mungu atawaondoe maadui, ila wewe uwe nuru ya kufanya maadui wakimbie, ambayo ni giza. Kwa maana yeye alikuja Yesu ili kuwe na nuru. Alikuja Yesu ili kuwe na uzima. Maana lile neno ndilo ambalo lilikuwa na uzima ndani yake.
Na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru inang'aa, giza linakimbia. Nuru inang'aa, magonjwa yanakimbia. Nuru inang'aa, umaskini unakimbia. Nuru inang'aa, shida zinakimbia. Nuru inang'aa, uchawi unakimbia. Nuru inang'aa, mambo ya kishetani yanakimbia. Nuru inang'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye alitajwa kwamba ni nuru ya ulimwengu kwa mujibu wa kitabu hicho hicho sura ya 8 na mstari wa 12. Anasema katika sura ya 8 mstari wa 12 unasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yesu ni nuru. Lakini huyu mtu anayemfuata yeye hata kwenda gizani, na sio tu kwamba atakuwa nuruni, ila atakuwa nuru. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Mathayo sura ya 5 neno la Mungu linasema, Mathayo sura ya 5 na mstari ule, nimefungua sura ya 6. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 amesema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nataka ujue kuwa nuru maana yake ni kumdhihirisha Yesu aliyeko ndani mwako, na maana yake ni kuachilia mamlaka ulionayo ndani. Na ili uachilie mamlaka ulionayo ndani, maana yake unapambana na mamlaka nyingine iliyoko nje, ambayo kazi yake ni kuua, ambayo kazi yake ni kuharibu, ambayo kazi yake ni kuiba. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa ya kwamba haupo katika ulimwengu wa lelemama. Sio mahali pa kulala na kupumzika. Sio mahali pa kuona kama mambo yatajiendea yenyewe. Ndio maana Paulo anasema kwenye kitabu cha Waefeso, anasema maneno yafuatayo. Yesu Kristo wa Nazareti anasema maneno yafuatayo. Yaani Paulo anasema maneno yafuatayo katika kitabu cha Waefeso. Huyu Paulo mtume anasema maneno yafuatayo. Paulo mtume anasema katika mstari wa 10 sura ya 6 kitabu cha Waefeso, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kuna silaha za Mungu. Kama inatajwa kwamba kuna silaha za Mungu, maana yake ziko pia silaha za shetani. Wewe uvae silaha za Mungu ili upate kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kila unapotaka ufalme wa Mungu uje, utapambana na ule ufalme uliokuweko. Kila siku Yesu amesema Mtaomba hivi, ufalme wako Baba uje. Kila unaposema ufalme wako uje kwa hawa Wabarabaigi, uko ufalme mwingine uliokuwepo. Unaposema ufalme wako uje kwa hawa Wagogo, kwa hawa Wagogo kulikuweko ufalme mwingine. Unaposema ufalme wako uje kwenye hii familia, familia sijui ya nani hii, kuna ufalme mwingine uliokuwepo. Na sasa unasema nimeokoka, nimejaa Roho, ninayo mamlaka ya kimungu. Nataka hiyo mamlaka, kwa mamlaka hiyo wasiwe wanaumu hapa ndani. Kwa mamlaka hiyo huyu ameniambia hauzi, aanze kuuza. Hiyo mamlaka unapoiachilia, maana yake unapambana na mamlaka nyingine. Amesema tunapambana na falme. Kila unaposema ufalme wako uje, unapambana na ufalme mwingine uliokuwepo. Kila unaposema mamlaka yako ulionayo umepewa na Mungu ifanye kazi, unapambana mamlaka nyingine. Kwa hiyo ni muhimu kujua kuna limwengu mbili kwenye ulimwengu wa roho. Uko ulimwengu wa upande wa Mungu ambao unaitwa ni ulimwengu wa nuru, na uko upande wa ulimwengu wa giza ambao unaitwa ulimwengu wa giza, na mtawala wake ni Ibilisi. Sasa huyu giza, huyu shetani anataka tu kuwe na mauti, kuwe na uharibifu na kuwe na wizi. Lakini Yesu amekuja ili kuwe na uzima. Kwa hiyo wagonjwa wapone, waliokufa wafufuke, vilivyoharibiwa virejeshwe. Kwa kazi yake ni urejesho, kazi yake ni uzima. Lakini anafanya mambo hayo kupitia wewe. Baada ya kuwa umempokea yeye aliye nuru, amekufanya wewe kuwa nuru. Na kazi yako ni kung'ara gizani. Kazi yako ni kung'ara gizani, sio kujisikitikia na kungoja watu wengine waje kukuombea. Ni wewe kung'ara. Ni wewe kung'ara. Hili eneo lina wachawi, wewe unasimama, na kwa sababu ya kuwepo kwako giza la wachawi linakimbia. Hili eneo watu wao hawafanikiwi, kwa sababu ya kuwepo kwako hilo giza la watu kutokufanikiwa linaondoka. Hii nyumba huwa hawazai, kwa sababu wewe upo, unasababisha giza la watu kutokuzaa kuondoka. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyozungumza. Kwa hiyo Yesu anasema mimi nalikuja ili watu wawe na uzima. Na huyo anayesema nimekuja ili watu wawe na uzima yuko ndani mwako na amekufanya wewe kuwa nuru. Kazi yako ni kung'ara. Kazi yako ni kung'ara. Sio kazi yako kuwaza giza ni giza namna gani. Kazi yako wewe ni kung'ara. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuendelea kujiweka kwenye namna ya kuwa nuru. Na unaelewa nuru yako unaitoa wapi? Ni katika ushirika wako na Kristo. Kwa jinsi unavyozidi kuwa na ushirika naye, jinsi unavyozidi kuwa karibu naye, jinsi unavyomjua, ndivyo nuru katika maisha yako inavyoongezeka. Na ukiwa na nuru, giza halitakuweza. Ukiwa na nuru, giza halitafanya nini? Halitakuweza. Ukiwa na nuru, wewe ukiwa nuru, giza halitakuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ni kama vile kuna kitendawili, ni kama vile kuna fumbo, na hilo fumbo ni kama vile huwa halijawahi kufumbuliwa. Huwa mimi nazungumza ili macho yako yafunguke, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hautasikia na kuona mambo ya rohoni kama hujaanza kuelewa Biblia inayatafsiri vipi mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu basi twende pamoja. Usisahau nimeanza wapi ili tuweze kuelewana. Twende pamoja kwenye kitabu cha Habakuki. Habakuki. Oria masakanta na ramakushanda na ramayata. Sebo saketa riabakosike. Rikatari bakosanda. Rekotori bakosinda rebekama ilabo. Rabasike terebekosi kanta na ramainda. Rabosa ketari bakosika. Kitabu cha Habakuki kuna mistari michache nataka kuitumia kujenga hoja ninayokuletea. Habakuki sura ya kwanza mstari wa 4 unasema hivi: kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani, kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Watu wabaya huwazunguka wenye haki. Na ninyi mnaona, yani watu anaamua kabisa kukunyang'anya gorofa lako. Unakwenda mahakamani, wewe mwenye gorofa na una haki, mahakama inaamuru kwamba sio lako. Wabaya wanawazunguka wenye haki. Wewe mwenyewe unajua ya kwamba kwa mfano makazini, wewe unafanya vizuri, lakini kuna watu wanakwenda hivi kwenda hivi kwenda hivi. Wewe uliye na haki unaonekana ni mkosaji na unaweza ukapoteza nafasi yako. Wabaya wanawazunguka wenye haki. Wewe dada uko vizuri na mme wako, lakini dada za mme wako kwa sababu zao zisizojulikana wanamfanya kaka yao ambaye ndiye mme wako aamini mambo ambayo ni ya uongo juu yako, kwa sababu wabaya wanawazunguka wenye haki. Hili ni fumbo, na Biblia inaendelea kueleza hao wabaya kwenye mstari wa 7 anasema ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana, na hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Yaani, umewahi kuona watu wanaojisifu kwamba wao wana akili sana, wanaojisifu kwamba wao ni wazuri sana, wanaojisifu kwamba mambo yao huwa hayashindwi, wanaojisifu kwamba wana mbinu kalikali. Yaani wao hukumu yao na kushinda kwao kunatoka kwenye nafsi zao wenyewe. Mungu wao ni nafsi zao wenyewe, hakuna kingine wanachokitegemea. Na mara nyingi watu hawa huwa ni wachawi. Neno linaendelea kusema, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika mstari wa 11, nasoma sehemu ya mwisho tu, yeye ambaye nguvu zake ni Mungu wake. Yaani watu hawa hutukuza nguvu zao kama vile huyo ndiye Mungu. Maana mtu asiye na Mungu, chochote anachokuona ni cha maana anaweza hakifanya kuwa ni Mungu. Wako watu hata uzuri wao wanauona ni Mungu, fedha yao wanaiona ni Mungu. Ndivyo anavyoeleza hapa, unaona. Lakini hawa watu, kitendawili chenyewe nilichokuwa nataka kusema, fumbo nataka kulisema ni hili kwamba hapo mtu mwovu, mstari wa 13 sehemu ya mwisho kabisa, hapo mtu mwovu amezapo mtu yule aliye mwenye haki kuliko yeye. Inafikia hatua unaona mwenye haki anatendewa mambo mpaka anabanwa, mpaka labda anauawa. Mwenye haki anabanwa mpaka anafukuzwa kazi. Mwenye haki anabanwa hata makanisani wakati mwingine. Mwenye haki anakabwa mpaka anakata tamaa. Alikuwa kwenye huduma anaacha.
Mwenye haki anaacha, anakata tamaa, au unaona ndio anakuwa mtu wa kuhamahama, mara yuko kanisa hili, mara yuko kanisa hili hili, kwa sababu anajiona kana kwamba hafiti popote. Maana mwenye haki katikati ya wasio haki ni mbigili. Anza kuzungumza mambo ambayo nuru ndivyo ilivyo, ambavyo ndivyo haki ilivyo, katikati ya watu waliochagua kukubali uovu kwamba ni wema, kukubali uongo kwamba ni kweli. Wewe utakuwa ni mbigili katikati yao. Na sasa watu hao wanaweza kutafuta kummeza mwenye haki. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema, wanaweza kutafuta kummeza mwenye haki. Usisahau tulikotoka. Nimesema mwivi kazi yake ni kuja kuua. Kwa hiyo anaweza akawa mtu ameinuka kanisani, Mungu ana makusudi makubwa, amemwekea alama ya ukuu mbele yake, lakini shetani anatafuta kuua alichopewa, au kumuua yeye mwenyewe, au kuiba alichopewa. Unaona? Lakini Yesu anasema nalikuja ili watu wawe na uzima, na wewe ni nuru. Hicho kinachotaka kukuua una nguvu nacho, hicho kinachotaka kuiba kilicho na chako unacho uwezo nacho. Sasa neno ndivyo linavyosema hapa. Sasa tunakuja kuelewa kinachotakiwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotakiwa ni nini kwa ajili ya kulifumbua hili fumbo? Siku moja mfalme aliyetawala dunia nzima. Unajua mambo haya yanajulikana kwa namna hiyo. Kuna mfalme mbinguni na kuna mfalme duniani. Sasa hawa wafalme wa duniani hawa hutumika ama na Mungu ama na Ibilisi. Sasa Biblia inasema akaota ndoto. Alivyoota ndoto, kumbe Mungu alikuwa anasema naye ili aelewe hii siri inayozungumza. Akaota katika ndoto ya kwamba kuna ng'ombe saba wamezuka kutoka kwenye mto. Siku zote mto ni mfano wa mji. Siku zote mto ni mfano wa mji au mahali penye watu wengi. Hata bahari ni mfano wa watu wengi, ni dunia nzima kwa ujumla wake. Lakini ukizungumza mto ni sehemu ya hiyo dunia. Kwa hiyo wakatokea wanyama kutoka kwenye huo mto, na hao wanyama walikuwa ni ng'ombe. Wanyama hao ng'ombe ni wanene sana, ni wazuri, wana afya. Akawaona hapo hapo, akiwa ameshawaona, akaona tena ng'ombe wengine saba, na hao ng'ombe walikuwa saba, ni wembamba sana, hata ukiwaangalia hupendi kuwaangalia, wamekondeana. Sasa ng'ombe aliyekuwa amezuka wa kwanza akamezwa na yule ng'ombe wa kwanza kati ya wale wabaya. Yule ng'ombe aliyezuka wa pili akamezwa na yule ng'ombe mwembamba aliyekuwa amezuka wa pili, mpaka wale wanyama wote saba wazuri wakawa hawapo tena, maana wamemezwa na wale ng'ombe wabaya. Nakwambia fumbo ambalo huwa lipo katika maisha. Mwenye haki anamezwa na wabaya. Watu wenye mipango ya kona kona wanamharibia mtu ambaye amenyoka, mtu ambaye yuko vizuri. Yule anayeiba pesa ndiye anasifiwa na mkuu, na yule ambaye ni mwaminifu, ambaye anakuja kazini kila siku, ambaye anatunza mali za ofisi, anaonekana ni mbaya. Halafu anatengenezewa mizengwe mpaka anaweza akapoteza kazi au akashushwa cheo. Biblia inatuonyesha hapo, huyo mfalme aliona ndoto, na hiyo ndoto akaamka, moyo wake unasumbuka. Mara nyingi ndoto zenye mambo ya kweli kwenye ulimwengu wa roho, unapokuwa umeiota ni kama ulikuwa macho, Ni kama kitu kinatokea kweli, mpaka moyo unakwenda mbio, akaone najirudia tena. Na Biblia imesema jambo likirudiwa mara mbili, basi maana yake jambo hilo ni yakini, maana yake linatiwa muhuri. Linajirudia mara mbili kwa maana limekusudiwa kwa wanadamu. Namba mbili ni ya wanadamu, na kujirudia ni kuthibitisha. Sasa alipoambiwa nabii wa Bwana Yusufu, akasema hiyo ni miaka 7 ya utele, lakini itafuatiwa na miaka 7 ya njaa. Utele ni wema wa Mungu na njaa ni ule ubaya, lakini huu ubaya unataka kumeza wema. Lakini nini kifanyike? Anasema atafutwe mtu mwenye hekima katika nchi ya Misri atakayesababisha ng'ombe mwembamba asimmeze ng'ombe mnene. Unaona nini kilitokea? Biblia inasema akachaguliwa yeye mwenyewe Yusufu kwa hekima ya kimungu. Ng'ombe mwembamba hakummeza ng'ombe mnene. Alibaki ng'ombe mnene ametamalaki. Ng'ombe wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne na wa tano na wa sita na wa saba. Namna gani Yusufu alifanyaje? Alikuja kufungua ghala, ghala zote za Misri. Ghala za Yusufu zilifunguliwa. Wewe hapo unayo ghala, na hiyo ghala ni kile kilichowekezwa ndani mwako na Mungu. Neno la imani, neno la kweli, Roho wa Kristo ambaye amesababisha ukawe na vipawa mbalimbali vinavyojibu mahitaji ya wanadamu. Sio tu kwamba vitajibu mahitaji ya wanadamu, bali vitasababisha nuru ing'are, na ile nuru inayong'ara italizuia giza kumeza wengine wala kukumeza wewe. Giza halitaweza kukumeza. Na kwa hiyo kitendawili cha wabaya kuwameza wenye haki hakiwezekani kunapokuwa na hekima ya Mungu. Hebu sema hekima ya Mungu. Sema tena hekima ya Mungu. Kushindana kwetu si dhidi ya damu na nyama. Kushindana kwetu ni falme na mamlaka. Umeolewa kwenye familia, unaanza kuonekana unachukiwa bila sababu. Elewa, unapambana na falme, unapambana na mamlaka. Umeanza duka mahali fulani, una mtaji mkubwa, una bidhaa nzuri, na hujaliweka hapo kwa bahati mbaya. Ulifanya utafiti, lakini ghafla unaona huna wateja. Elewa, unapambana na falme na mamlaka. Usiruhusu falme ya giza ishinde ufalme wa Mungu. Usiruhusu mamlaka ulionayo imezwe na mamlaka ya giza. Wewe ni nuru ambayo hivi unajua, hujaambiwa tu nuru hii ya ng'ara gizani, lakini Mungu amesema ni Mungu anayeamuru nuru ing'are gizani. Ndiye Mungu anayeamuru nuru ing'ae gizani. Yaani Mungu anaamuru nuru ing'ae gizani. Ndiye aliyefanya wewe uolewe kwenye hiyo familia, kumbe hiyo familia ni wachawi. Mungu alijua kwa nini ukaweko huko. Mungu alijua ni kwa nini umeoa hiyo nyumba, wakati hiyo nyumba ni nyumba ya wachawi. Yeye Mungu alijua ni kwa nini. Ukasimame na uitumie hekima ya Mungu kusababisha wale ng'ombe wembamba hawatameza ng'ombe wanene. Ukasababisha giza halitashinda nuru, nuru ikang'ae gizani. Kwa maana Yesu alikuja, yeye ni Bwana wa uzima, ni Bwana wa ufufuo. Kuna mauti lakini ataimeza. Kuna magonjwa lakini yatamezwa. Kuna laana lakini zitamezwa. Kuna kazi za uchawi zitaharibiwa, kwa maana aliyeko ndani mwetu ni mkuu kuliko aliyeko nje.
Hebu sema amen. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ndio iliyofanya ng'ombe mwembamba asimeze ng'ombe mnene. Hekima ya Mungu. Sasa hekima ya Mungu katika dunia ya sasa ni nini? Hekima ya Mungu katika dunia ya sasa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huoni kwamba mpendwa ameokoka, amejaa Roho, yuko kanisani, anaanzisha duka mahali linashindwa mpaka mtaji unaisha? Huoni kwamba kuna watu wa Mungu wanafanya hiki, wanafanya kile, ni kama vile mambo hayakubali kwao. Ni kama vile wanaotumia uchawi ndio wanaofanikiwa. Hawa wanaokuwa wa Mungu, je, nao wamwache Yesu waende kwenye uchawi? Ni kweli kwamba wale ambao wanajitukuza wenyewe, wanaotegemea nguvu zao wenyewe, wanaotegemea akili zao wenyewe, wakajifanya wao ni Mungu, nguvu zao ndio miungu, watawashinda wanaomtegemea Mungu? Tatizo ni moja tu. Yesu mwenyewe alisema kizazi cha watu wa duniani wana hekima katika dunia yao wenyewe, ila watu wa Mungu kwenye dunia yao hawana hekima. Hekima ni nini? Hekima sio ile kwamba kwenye kikao, yule huwa na hekima sana, hebu tumuulize, hebu sema. Sio maana yake hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka ujue hekima hiyo nayotaka kuzungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Marko sura ya 6. Hiyo hekima utaelewa ni nini. Sura ya 6 kitabu cha Marko, Biblia inasema, tutaanza na mstari wa kwanza. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao kule alikozaliwa. Wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Hekima inaambatana na maneno, lakini haya maneno yenye hekima ni maneno yanayoachilia uweza, yanayoachilia nguvu, yanaachilia power kwa Kiingereza kama ungependa kusema. Haya ni maneno yanasemwa kikawaida, lakini yana nguvu nyuma yake. Ni sawasawa tu na kwenye ulimwengu wa kichawi. Mtu anakwambia tutaona kama utazaa. Hayo ni maneno tu, lakini yamesemwa katika hekima ya kichawi. Kumbe alivyosema tutaona kama utazaa, analoga. Kwa hiyo yako maneno yanayotamkwa katika hekima ya Mungu. Tunayo hekima, na hekima hiyo sio ya dunia hii. Na hiyo hekima ni hekima inayosababisha nguvu ya Mungu itende kazi upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo hekima nayoizungumza hapa inaanzia kwenye kisima cha imani katika Yesu. Lazima iwe ni imani katika Yesu aliyekufa akafufuka. Imani katika Yesu aliyekufa akafufuka inasababisha uwe na maneno yanayotimilika. Kwa hiyo hekima yetu ni kusema tunachotaka, kukisema kwa imani, na Mungu aumbaye matunda ya midomo anatenda. Hiyo ndio namba moja Unasema unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikujua mwanzo kwamba dunia hii, yani usiamini watu. Hii dunia watu wanapoongea uwe makini, achia antena zile zinafanya kazi. Umewahi kuona nani konokono kila saa kinani chake kile kinacheza hivi, anatega ili apate kujua, anashika mawimbi. Hata wadudu wengine wao wanafanya hivyo, wewe uwe hivyo pia. Nilivyokuwa nimeenda shule ya sekondari, nikakuta huko watu. Mwanzo sikujua kwamba hata mashuleni kuna wachawi, wanafunzi ni wachawi. Mwanzo sikujua mahospitalini manesi, madaktari ni wachawi. Naposema hivyo manake baadhi yao. Usikae kivivu, usikae kama bongolala, usikae kama zezeta. Hata hao mnaosoma nao shuleni wengine ni wachawi, wengine mko nao kazini ni wachawi, ni watu wanaomwakilisha ibilisi, wana mambo yao. Sasa mimi sikuwa najua nayo yajua leo, lakini ni neema ya Mungu ilikuwa inanihifadhi. Sasa nimefika pale nashangaa, naambiwa hapa walokole huwa hawafaulu. Ningekaa na maneno hayo nikasema, amesema walokole hapa huwa hawafaulu, ni kweli nisingefaulu. Mimi nikasema hivi, mtaniona mimi wa kwanza. Hao mliowaona hawafaulu ni hao, ila mimi mtaona nitakuwa na faulu hapa. Kwanza ninyi wote hapa ninawaona mlirudia shule. Kipindi kile tulikuwa ili uende sekondari, wakati mwingine unarudia. Sasa mimi sikuwa nimerudia, kwa hiyo nilikuwa kadogo peke yangu. Wale wote wengine mpaka wana ndevu. Kwa nikawaambia kwa mara ya kwanza mtaona basi anayefaulu. Kwa sababu kwanza mimi sijui kuwa wa pili. Sasa hata shule hii nitaishangaa sana kama mimi nitakuwa wa pili. Mimi lazima niwe wa kwanza. Sasa najiongelea tu katika kiburi cha utoto, lakini kumbe nilikuwa nafanya kitu cha kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulozi wao waliokuwa wanataka hao watu wa njia ile wawe wanashindwa, haukufanya kazi, kwa sababu nimeshaubatilisha kwa hayo maneno, hata kama niliyanena katika ujinga. Sembuse yakinenwa kwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo lile neno lilirudia nilivyoenda Sokoine University. Wakasema umekuja kuwa mchungaji hapa, wenzako wote wao wana disco hapa. Nikawaambia wao sio mimi. Sasa bahati nzuri siku matokeo yametoka, akawepo karibu. Tunaangalia matokeo, ananiuliza vipi? Namwambia mimi ya kwangu namba yangu ni hii hapa, angalia. He, hujakwaruza hata kukwaruza? Nikamwambia nitakwaruzwaje? Wewe mwenyewe ulisema mimi ni mtumishi wa Mungu. Na kwaruzwaje? Yaani maana yake kurisiti. Lakini kulikuwa na msururu wa watu waliokuwa wamedisco. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifunze kutangua maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuyatangua maneno ya watu. Umekuwa mlokole utakufa maskini, yageuze, utasema wewe hao uliowaona ni hao, sio mimi. Utaona kama hujawahi kuona wanaofanikiwa, utaona kwangu. Akikwambia utaona, unamwambia na wewe utaona. Kwani ni mimi tu ndio mwenye macho? Na wewe utaona. Alafu sidhani na kuogopa, na wewe utaona. Mwambie kabisa ukiwa una ujasiri, umemwangalia machoni, na wewe utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe utaona. Mtumishi wa Mungu mmoja usiku walikuja watu wakasema sisi ni watu wa usiku. Akawaambia na mimi ni mtu wa mchana, halafu usiku mimi huwa silali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue namna ya kubadilisha maneno kwa maneno yako, maana kama Mungu alivyo na wewe ndivyo ulivyo. Mchawi anatumia kinywa chake kukusababishia mapepo yafanye kazi kwenye maisha yako, na wewe tumia kinywa chako kufuta anayoyafanya na kusababisha kitu. Wakati Goliati anamlaani Daudi, nilidhani Goliati kwa kuwa ni jitu lingemwendea tu Daudi na kumkamata na kukapiga chini. Lakini Goliati pamoja na ukubwa wake, pamoja na uzoefu wa vita, anamlaani Daudi kwa miungu yake. Ina maana Goliati pamoja na ukubwa wake hategemei nguvu za mkono wake. Ni wewe tu ndio unayedhani unategemea nguvu ya mtaji wako, nguvu ya kujisomea kwako kwamba utafaulu masomo, unategemea tu nguvu ya uzuri wako utafanikiwa kwenye ndoa yenu. Ni wewe tu. Lakini wenzako kwanza, kabla hajaenda kuolewa anapelekwa kwa mganga, kabla hajaenda shule anapelekwa kwa mganga, kabla hajaanza duka anaenda kwa mganga. Ina maana wanaanza kwa nguvu za giza, wanatumia nguvu za yule wanayemwamini. Kwa nini wewe uliyeokoka huwa unapenda tu kuyachukulia mambo kirahisi? Hauendi hata na nguvu ya Mungu wako kwenye lolote, unajiendea tu. Njoo madhabahuni mwabudu Mungu kwa uzito, wala unachelewa ibada, unawahi kuondoka, hata kilichosemwa hujui. Lakini baadaye matatizo yakikuanza, huna hata pa kwenda. Yesu akasema watu wa dunia hii wana hekima katika dunia yao wenyewe. Maana wakiambiwa leta ng'ombe mweupe wanaenda kumtafuta. Akiambiwa katafuta kuku mweupe anaenda kumtafuta. Katafuta njiwa mweusi anaenda kumtafuta. Kwani unafikiri sasa hivi watoto wanaopotea potea hivyo nafikiri ni nini? Pamoja na biashara ambayo iko duniani kwa ajili kwamba kuna biashara ya wanadamu sasa hivi. Lakini sasa hivi pia usidanganyike. Mwaka kesho ni uchaguzi. Mwaka huu ni uchaguzi. Inategemea na mganga wao anawaambia nini. Tunajua hawa watawala wetu wengine ni washirikina, hawaingii kwenye hizo mamlaka hivi hivi. Kinachochanganywa kwenye hizo dawa zinazotumika kufanya hayo mambo, wakati mwingine anaweza akaambiwa damu ya albino. Ndio maana unaona albino wanauawa kila mwaka, una namna yake. Sasa mwaka huu inaonekana ni watoto. Sasa watoto tuwatunze jamani. Sasa tusiwe, yani tuwe makini, sio kama zamani. Mtoto hakikisha una mtoto mdogo, jicho liwe kwake sana. Usimwache hivi hivi, tusije tukapata matatizo. Tuwe makini. Lakini sababu ni nini? Mambo ya uchawi tu. Wanatafuta hao ili labda damu au kitu gani kikachanganywa na dawa ili mtu apate ngekewa ya kupata ubunge, ngekewa ya kupata uwaziri, ngekewa ya kupata nini. Kuna kiongozi mmoja hapa hapa Dodoma hakuwa anaenda kwenye uchaguzi mpaka alete mganga kutoka Nigeria. Nigeria anakuja hapa na sio mmoja. Unafikiri zinatumika pesa ngapi? Na unafikiri mambo gani yanafanyika? Yaani huwa hicho kinachoitwa human sacrifice ni kitu cha kawaida katika ulimwengu wa giza. Umenisikia ninachozungumza? Ni kitu cha kawaida katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Sasa na wanafanikiwa kwa sababu Mungu wao ndivyo anavyowataka na wanakuwa tayari kufanya. Lakini wakija watu wa Mungu kwenye ufalme wao hawawi makini kufanya wanayoambiwa wafanye. Sasa la kwanza ni maneno ya imani, kutangua yanayosemwa. Lakini la pili, hekima tunayotakiwa kuwa nayo ni yale tunayoambiwa. Mojawapo ni utoaji wa imani. Utoaji. Kuna swala utoaji. Kuna utoaji wa kikumi, kuna utoaji wa malimbuko, kuna utoaji wa imani. Moyo wako tu nakusukuma, nikifanya hivi Mungu atafanya hivi. Kwa maana imani na sauti. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu alisema nikimgusa pindo la vazi. Sasa wewe inaweza ikawa sio sauti ya kusema ukamgusa pindo la vazi. Inaweza ikawa sauti ya kusema ukafanye hiki na hiki kanisani. Kifanye. Shida ya watu wa Mungu ikiguswa pesa yao, sio Mungu amesema, ni lazima ni pepo.
Ikigusa pesa ni pepo, kwa sababu hataki kutoa pesa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini bado hujaokoka, ulikuwa kila siku naenda kunywa pombe, kila siku nakwenda huko na ukutana na wadada wanaotaka utoe pesa nyingi, sio pesa ndogo, nyumba labda, gari, hizo zilikuwa pesa ndogo. Lakini umekuja kwa ufalme wa Yesu, hutaki. Walikuja watu hapa, wana ndugu yao anaumwa sana, anaumwa sana, wakawa wameambiwa mganga yuko Sumbawanga, na tayari wameshaambiwa anafanyaje yeye, ili wakafanikiwe katika hicho alichokuwa najua mganga wa Sumbawanga. Watanani wakauza ng'ombe watano. Kwa walikuwa na pesa, ng'ombe watano kama ni wakubwa kwa bei ya sasa hivi ni milioni 5, maana yake kama sio milioni 5 ni milioni 4.5 walikuwa nazo mfukoni. Lakini katika kutembea sasa ili waje waende Sumbawanga, wakaambiwa kuna kanisa hapo wanaombea ombea, mnaweza ndugu yenu akapona. Watu wengi sana wamepona kule, wakaja kama kwa kujaribisha. Siku hiyo wala sio mimi nilikuwepo naombea, alikuwepo mke wa mchungaji Sakaya, akawaombea pale pale, wakafanya nini? Wakapona. Sasa wangelikuwa na akili za kimungu, wangewaza zile milioni 4.5 walizokuwa wanapeleka kwa mganga waziache, si wamepona mtoto wao? Wala hawakuwaza hivyo, wakaachia 20,000 wakaenda zao. Unaona dunia ya watu wa Mungu alivyo. Ndio maana mnawafanya watumishi wa Mungu wengine wanaamua kuongeza akili yao. Hawa watu bwana, hawa watu unawaambia kabla hatujaomba unatoa sadaka ya ukombozi, na sadaka yenyewe ni milioni 1. Alafu kuna sadaka ya kumwona mtumishi, hiyo ni 500,000. Alafu kuna sadaka ya kufuta viatu vya mchungaji, wakati anatoka kule na kuja kiatu kimeshika vumbi, unatoa sadaka mpaka na hesabu anahakikisha zinafika zote mlizokuwa mmezisema. Yaani ni akili tu anatumia, mnamuingiza kwenye dhambi. Kwa sababu na wao wana mahitaji pia. Wengine wanaingia kwenye hayo mambo sio kwamba wanapenda, yani mazingira tu yanawafanya hivyo. Lakini kama tungekuwa tunakuwa waelewa, unamtolea Mungu tu kwa kupenda kwako, sio mpaka uzungushwe hivi, upigwe kona hivi, upigwe kona hivi. Ingawaje ni kweli kwamba wako wengine wameamua kabisa kwamba wavitumie vipawa vya Mungu kutajirika, wakati Biblia imesema mmepata bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mwenzetu ilimtokea puani, maana alisema I can see a very bad spell. Ninaona kabisa kuna maneno makubwa sana kichawi yamefanywa kwenu na wote mtakufa. Oh no, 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 no. Wote mtakufa. Jamaa anaona kwenye ulimwengu wa roho, anawaambia wote kabisa mnakufa. Huyu ni mwanzo tu. Sasa tufanyeje nabii? Tufanyeje nabii? Sadaka kubwa. Mimi natakiwa kwenda mlimani siku 7. Nitakuwa mlimani nikiomba kwa ajili yenu, ili lililokusudiwa na adui juu yenu lisifanikiwe, ila mtoe sadaka kubwa. Sadaka kubwa yenyewe ni nini? Si ameshaona huko nje magari yaliyopakiwa, akasema VX. Sasa walikuwa familia tajiri, wiki ile ile akaletewa VX. VX likapaki hapo, lakini walivyoona ndugu yao haponi, wakarudi wakasema, ulitudanganya, tunaomba gari letu. Sasa wanajiwahi hivyo kwa sababu pia wakati mwingine akishapona mnasema ilikuwa jambo dogo tu hili. Sababu siku moja nilienda kwa, yani kidogo tu, story nazo zinasaidia. Bwana asifiwe sana. Siku moja baba mmoja alikuja, alikuwa na tumbo kidogo kama mimi, yuko na tumbo linapanda na kushuka, kwa sababu wale ambao ni Wahaya mnaelewa nchweke.
Zilikuwa zimemshika binti mmoja pale. Mchweke, yani ni pepo linakuja, lakini nikawa naongea sauti ya mtu mliyemzika. Sasa yule alikuwa ni dada yake, linaongea kihaya. Anamtaja jina, anasema ijatu tense. Sasa anasikia sauti ni dada yake aliyekufa zamani. Sasa kama anamwambia ijatu tense, yani njoo tuongee, njoo tupige mazungumzo. Ha? Mtu aliyekufa, ina maana mara nyingi ikitokea hivyo kwa Wahaya, wewe moja kwa moja unakufa. Kwa alikuja na hofu. Sasa ilikuwa ni saa 4 usiku. Nikatoka nikaenda kuwaombea. Na siku hiyo ndio unatakiwa kujua, siku hiyo walikuwepo mapadri hawa wawili, ndugu za mke wake. Mapadri kabisa. Lakini walikuwa hawajaweza kufanya chochote. Sasa mimi nimefika, nikamwombea yule dada. Dakika 3 ni nyingi, ameshapona. Namuuliza mimi nani? Mchungaji. Huyu mjomba. Ameshapona. Kwa hiyo unataka nini? Na ningependa nipate chips na kuku. Anataka atumie ile fursa. Bado wanawaza magonjwa watamletea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapona. Kumuuliza anasema ilikuwa saa 11 kama na robo hivi, nikaona giza. Ndio maana tumesema hilo ni giza. Mambo yote ya magonjwa ya nini ya nini ni giza, na mambo ya Mungu na baraka zake zote ni nuru. Niliona giza. Toka hapo sikujielewa mpaka sasa unavyonisemesha ndio najua. Sijui hata nilikuwa wapi. Unaona, wale mapadri pale walikuwa macho hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, mnaonaga sisi ni dini ndogo, kanisa dogo, lakini sisi ni kanisa kubwa kwa sababu tunajua mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule akapona. Sasa alivyopona, wakati ananisindikiza kurudi, akanasema, mimi nilikuwa nimewaambia mchungaji alishatufundisha namna ya kufanya, lakini walikuwa na hofu. Unaona? Wakati mimi nilimuona mwenyewe ana hofu, kitambi kinapanda na kushuka. Ila ameshapona tayari, ameshabadilika. Unaona? Wakati anaumwa vile, ningesema dau ningepewa. Lakini ukija kusema wakati ameshapona, wala wanaona ilikuwa jambo dogo, mbona kafanya kidogo tu. Kidogo tu ungejaribisha mwenyewe uone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, hiyo ndio hekima yenyewe. Unatamka neno la imani. 2, unatoa, utoaji. 3, kutenda tendo lolote ambalo Mungu anakuambia utende. Kuna matendo ya imani ambayo Mungu anasema utende. Acha hivi ambavyo watu wanakariri tayari, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza hakuambia kitu cha kufanya, fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, anaweza akakwambia zunguka genge lako mara 3 huku ukiusema maneno fulani. Kafanye hivyo. Si ni Bwana amesema? Lakini haitakuwa ni formula ya kufata kila siku. Hiyo ndio hekima inayofanya giza haliwezi kushinda nuru, inayofanya ng'ombe wembamba wasimeze ng'ombe wanene, inayofanya wabaya wasiwameze wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utashangaa, unaweza ukawa na dada mchawi yakamrudia mwenyewe mambo yake. Unaweza ukawa na baba mkubwa mchawi yakamrudia mambo yake. Unaweza ukawa na rafiki ana nia mbaya na wewe yakamrudia mwenyewe mambo yake, kwa sababu umezijua kanuni. Katika haya haya nataka uwe makini sana na watu ambao hutarajii, lakini ghafla wanajifanya kuwa wema sana kwako. Maana katika huu wema huwa kumefichwa ubaya mkubwa. Mtu unayemtarajia atakuwa mkorofi mbaya kwako, lakini ghafla anakuwa mwema.
Katika huo wema unaoonyeshwa huwa kumefichwa hila ya kichawi, hila ya giza. Takuja kukuonyesha kwa maandiko siku nyingine uelewe hiki, lakini na yenyewe ni hekima. Kwa hiyo usiamini kile unachoona, usiamini kile unachotendewa, usiamini kila unachopewa. Wakati mwingine unachopewa kina kitu nyuma yake. Mungu atusaidie kutokuwa na tamaa na vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe kujiamini wewe mwenyewe. Kwani unataka mpaka watu wengine ndio wa kuapprove? Unataka kujithibitisha kwa watu kwa ajili ya nini? Wewe jiamini hivyo ulivyo. Hata uliozaliwa nao pia wengine huwajui usiku wakoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa kukaa katika hali ya kusimama na neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nalikuja ili watu wawe na uzima kisha wawe na utele. Hatushindani na damu na nyama, bali tunashindana na falme na mamlaka. Ujue wewe ni mtu wa ufalme unayeleta ufalme na unasababisha mamlaka ya kimungu kutoka ndani mwako ifanye kazi. Kwa hiyo kuna upinzani. Sasa ule upinzani usikufanye ukate tamaa katika biashara, katika ajira, katika huduma na maisha. Wewe ni wa kushinda siku zote. Huna mshindani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Baba, asante kwa neno ambalo Baba umetupa. Naomba neema yako ikawe pamoja na watu wako, ukawasaidia kutembea katika kweli, wakauone wema wako siku zote katika nchi ya walio hai, usiwapungukie. Neno hili ulifanye kuwa sehemu ya maisha yao, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Ribo saketa riara bakosinda yekonda noramakula bosike yamando nari magazanda regonda noramagoziga riga bozi gendo narimando shanda riara bagozinde yekonda noramakusika. Ni kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Baba, ninasema asante, neno hili liwe sehemu.